Kisikia ni harusi tufurahi, mana sio rahisi kumpata. Vigezo huwa ni vingi kukubali, mara mfupi mweusi simtaki.
Wengine sitaki mweupe, mara minataka mweusi. Hamjui Mungu sitaki. Vigezo kwa vigezo, sasa nimeshapata wangu kipenzi. Kipenzi cha roho yangu ndiyo huyu hapa leo, namtambulisha kwenu.
Uko single? Hapana, shampata wangu. Yuko wapi? Uoni mzuri twaendana. Uko single? Hapana, kishampata wake. Yuko wapi? Yuko wapi? Uoni twaendana.
Je, uko single?
Hapana, wangu.
Uko single? Yuko wapi?
Uoni mzuri twaendana.
Nimefika, si kwa nguvu zangu, si uwezo wangu, Bwana amefanya. Hapa nasimama, si kwa nguvu zangu, si uwezo wangu, Bwana amefanya. Umbali nimefika, si kwa nguvu zangu, si uwezo wangu, Bwana amefanya. Hapa nasimama, si kwa nguvu zangu, si uwezo wangu, Bwana amefanya. Nimeona, yeah, nimeona, oh, nimeona, oh, nimeona, yeah. Woo. Nimeona Mungu asiyeshindwa, nimeona Mungu asopendelea, aha, nimeona, declare rafiki mwaminifu, oh, nimeona.
Jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amina. Bwana awe nanyi. Pendwa, tunasali adhimisho la misa tukiungana na Christopha na Happyness wanaotamani kumwadhimisha leo Mungu katika sakramenti ya ndoa takatifu. Tunasali kwa ajili yao tukiwaombea ili baraka na upendo walio nao waendelee kukua na kuimarika katika Mungu mwenyewe. Na sasa tuimbe wimbo wa utukufu.
Ee Mungu, hapo mwanzo ulipoumba ulimwengu uliubariki na ukataka wanadamu waongezeke. Tunakusihi usikilize maombi yetu na hawa watumishi wako Christopha na Happyness washushiwe wingi wa baraka zako na waunganike katika kutafuta utakatifu kwa njia ya Bwana wetu Yesu Kristo mwanao, anayeishi na kutawala naye katika umoja wa Roho Mtakatifu, Mungu milele na milele.
Bwana Mungu akasema, si vema huyo mtu awe peke yake, nitamfanya msaidizi wa kufanana naye. Bwana Mungu akafanyiza kutoka katika ardhi kila mnyama wa msituni na kila ndege wa angani, akamletea Adamu ili aone atawaitaje. Kila kiumbe hai jina alilokiita Adamu likawa ndilo jina lake. Adamu akawapa majina yao kila mnyama wa kufugwa na ndege wa angani na kila mnyama wa mwituni. Lakini hakuonekana wa kumsaidia Adamu aliyefanana naye. Bwana Mungu akamletea Adamu usingizi mzito, naye akalala. Kisha akatwaa ubavu wake mmoja, akafunika nyama mahali pake, na ule ubavu alioutwaa katika Adamu, Bwana Mungu akaufanya mwanamke, akamleta kwa Adamu. Adamu akasema, sasa huyo ni mfupa katika mifupa yangu na nyama katika nyama yangu, basi ataitwa mwanamke, kwa maana ametwaliwa katika mwanamume. Kwa hiyo mwanamume atamwacha baba yake na mama yake, naye ataambatana na mkewe, nao watakuwa mwili mmoja. Neno la Bwana. Kila mtu amchaye Bwana, aendaye katika njia yake. Taabu ya mikono yako hakika utaila, utakuwa heri na kwako kwema. Mkeo atakuwa kama mzabibu uzao vyumbani mwa nyumba yako, wanao kama miche ya mizeituni wakizunguka meza yako.
Maisha yako. Mungu ni upendo, tupendane sisi. Kama Mungu alitupenda sisi, aleluya.
Bwana awe nanyi. Somo katika Injili ilivyoandikwa na Mathayo. Mafarisayo walimwendea Yesu wakamjaribu wakimwambia, Je, ni halali mtu kumwacha mkewe kwa kila sababu? Akasema, kwa sababu hiyo mtu atamwacha babaye na mamaye, ataambatana na mkewe, na hao wawili watakuwa mwili mmoja. Hata amekuwa si wawili tena, bali mwili mmoja. Basi aliyowaunganisha Mungu, mwanadamu asiwatenganishe. Neno la Bwana. Pendwa, tunafurahi leo pamoja na Christopher na Happyness wanapokuja kumwadhimisha Mungu katika sakramenti ya ndoa. Baraka hiyo ya upendo wake Mungu, hongereni sana. Sakramenti ya ndoa ni zawadi. Ninyi mliopo katika adhimisho hili pia mnaweza mkapata nafasi ya kujikumbusha juu ya ndoa zenu. Nimetoka kwenye upadrisho, kupata mapadri ni 18. Kenda kwenye maadhimisho kama yale pia unapata nafasi ya kujikumbusha juu ya upadri wako. Kwa hiyo ninyi mlioko katika ndoa, basi na nyinyi mjikumbushe. Watu wanaingia kwenye ndoa kwa sababu tatu tu ndani ya Kanisa Katoliki. Tatu tu. Kwa hiyo kama ukisikia hiyo labda haijatajwa alafu uko kwenye ndoa, una haki ya kutoka. Una haki ya kutoka. Sababu ya kwanza kwa nini watu wanaingia kwenye sakramenti ya ndoa, ili waweze kuwa wenye heri, kusaidizana kuwa wenye heri, kuwa huru au kuwa wenye furaha. Neno linalotumika kwa urahisi kabisa, ili waweze kusaidizana kuwa watakatifu. Sababu ya kwanza. Sio kwa sababu ili mjenge, mwanzishe biashara. Hapana. Ili msaidizane kuwa watakatifu, kuwa wakamilifu. Sasa nyinyi mlioko kwenye ndoa, nauliza, lakini sasa wewe jibu mwenyewe, sio ujibu kwa sauti. Je, ndoa yako inakusaidia kuwa mtakatifu?
Au mwenzako wa ndoa anakusaidia kuwa mtakatifu? Kwa sababu ya kwanza. Na ndio wito wetu sisi sote, wito wa kila Mkristo. Nasema itakuwa bahati mbaya mno kama utafanyika Mkristo afu baadaye usiwe mtakatifu. Sasa unakuwa Mkristo ili iwe nini? Sababu ya pili ni kupokea, kama mtapewa zawadi ya watoto, ni kushiriki katika uumbaji, kupokea zawadi ya watoto. Sasa hiyo ya pili ni zawadi, mnaweza mkapokea watoto au msipokee. Ndoa nyingi kwa za Kiafrika zimevunjika kwa sababu watu hawaja nakuja baba padri, sijapata mtoto. Usipopata unaendelea. Sio sababu hiyo, wala sio sababu ya kuvunja ndoa. Eti kwa sababu hatukupata watoto. No, ni zawadi ya watoto. Mungu anaweza akawapa zawadi ya watoto, anaweza asiwape zawadi ya watoto. Kwa lakini ndoa inabaki. Na ndio maana ndoa ya Katoliki iko wazi kupokea watoto. Siku hizi watu wanazaa kwamba siku hizi maisha magumu, mtoto mmoja, wawili, basi ada, maisha magumu. Ukimuuliza wewe baba yako aliwalea mlikuwa wangapi? Tulikuwa 7, 10. Alikuwa na uwezo kama wewe? Hapana. Kwa hata hilo watu hawalifanyi siku hizi. Wanaifanya kwa uvivu tuseme. Ukiambia wanakuambia wewe ni padri, una watoto, mbona unaanza kutufundisha mambo ya watoto hata huna hata mmoja? Sasa hapana, mimi sio wito wangu. Nakukumbusha juu ya wito wako. Kwa hiyo watoto, kama Mungu akiwapa baraka ya watoto, zaeni watoto. Mzae mnavyoweza, hatutakataa kuwabatiza. Hiyo ni sababu ya ngapi? Pili. Ya tatu ni kuwalea watoto vizuri katika maadili ya Kikristo. Hao watoto sasa wakishakuja, hamwaachi kwa mtu. Hamwaachi kwa mtu, hamwachii mtu. Nasema sisi tuko bize, tunatafuta mkate wa kila siku. Mnawaacha watoto kama watoto wa bata. Hapana. Hiyo sio ndoa ya Kikristo. Sio ndoa ya Kikristo ya Katoliki. Lakini kuna vitu ambavyo lazima pia, hivyo vitatu ndio sababu kwa kweli kuingia kwenye ndoa ya Katoliki, hizo tatu. Lakini kuna vitu ambavyo vingine vinaifanya ndoa ya Katoliki iwe kweli ndoa. Iwe kweli ndoa. Kwanza ni kukubali ninyi nyote wawili. Yaani lazima mbadilishane makubaliano. Isije ikawa labda baba alipokea mahali kirabuni, afu baadaye akakuvuta kwamba sasa nishapokea mahali nenda kuolewa na fulani. Hata kama mkija kanisani, hiyo sio ndoa. Haikuwahi kuwepo. Na ndio maana kunakuta zile ndoa zinapelekwa kule kwa mahakama ya ndoa, nasema siku hizi zinavunjwa. No, haikuwepo. Hata kama mliishi kama mume na mke, haikuwepo. Haikuwahi kutokea hiyo ndoa kwa sababu hamkubadilishana kitu kinaitwa kwa kizungu consent, makubaliano. Na ndio maana kwa mfano umeona katika adhimisho ya ndoa kuna namna mbili ya kuingia katika ndoa. Padri anaweza kawa wa mwisho au wanandoa wenyewe wakawa wa mwisho. Kwa nini? Kwa sababu katika sakramenti wao ndio wanaadhimisha sakramenti hiyo, sio mimi. Mimi nashuhudia tu, mimi niko tu kushuhudia, lakini wao wanaadhimisha kwa ukubali. Kwa mfano sasa hivi ikitokea labda mmoja wao akasema, Christopher akasema, bwana sijui kama nimekubali, labda ni baba tu alinilazimisha, si baba mdogo alisema nikifunga ndoa atanipa kilikuu. Kwa hiyo kwa sababu ya kilikuu nimeamua kufunga ndoa. Hakuna ndoa. Haipo. Au labda huyu mwingine akasema, labda mimi aliniahidi kwamba nikifunga tu ndoa atanifungulia biashara ya vitumbua, si biashara yoyote nyingine. Haipo ndoa, haipo. Lazima kuwe na consent, na hiyo consent lazima iwe katika ukamilifu. Katika ukamilifu. Sasa nitawaza tu kwa mfano, nawaza sasa hivi hasa wababa mlioko hapa. Kwa kweli kwa sheria kabisa inavyotakiwa, inatakiwa Kila kitu, mfano kama una account, mama ajue. Ajue kwenye account kuna shilingi ngapi, ajue password na kila kitu. Mbona mnanitolea macho? Bila kujibakiza. Wengine wanasema hilo nalo. Wengine hata hujawahi kujua kama mume wako ana account nyingine. Baba mmoja alipofariki, mke wake ndo akajua kumbe alijenga nyumba 6 Tanga na hajui. Okay, iko hivi. Kwa mfano, wewe ni baba, si ndio? Mungu amekupa labda baraka na uwezo wa kufanya biashara. Ukafanya biashara vizuri sana, watu wakaona, lakini hujamshirikisha mke wako. Kama Mungu kweli amekupa mwanamke mzuri, na kama tumesikia katika somo la kwanza, anakupa zawadi ya mke mzuri, ukaifanya labda kwa 60% mwenyewe na kusema kimshirikisha huyu atafanya hiki na hiki na of course imeshatokea vitu kama hivyo, labda mtu akawa sio mwaminifu, inatokea. Lakini kwa kweli mwanamke amepewa uwezo wa kuatamia na kuzalisha. Wa kuatamia na kuzalisha zaidi ya mwanaume. Ndio maana Mungu anamwambia nitakupa mtu wa kukusaidia. Hayo mengine tunashindwa kuyafanya kwa sababu hamtaki kusaidiwa. Hutaki kusaidiwa. Ningesema hamna, hizi labda ni nadharia. Hizi nadharia. Kuna watu wangapi wameweza kusimama vema baada ya kufunga ndoa? Watu wangapi? Watu wangapi wameweza kusimama vizuri wakasema, wakasimama sehemu wakasema kweli huyu ni mwanaume ambaye anaweza kujisimamia kwa kusaidiwa na wake zao, hata kama hawana uwezo vile labda wa kielimu, wa exposure, lakini wanafanya kwa sababu Mungu amempa uwezo mwanamke wa kukiatamia kitu na kukifanya kizae. Nadhani sisi tungepewa uwezo wa kwa mfano sisi wa baba, kuanzia kesho tukaambiwa sasa kuanzia kesho itabadilika, ninyi mtatunga mimba, nadhani itakuwaje? Kwa baba, kwa mfano, kwa baba kuanzia kesho mtatunga mimba. Hey, kwenda kliniki kusubiri miezi 9 tumbo kubwa na makoti. Lakini Mungu mwenyewe aliweka ndani kabisa ya vinasaba vya mwanamke uwezo huo wa kustahimili. Sasa wanawake nao sasa hivi hawataki. Nasema tunataka tuishi na sisi kama wanaume. Tunataka tuishi kama wanaume sisi. Na tufanye vile ambavyo wanaume wanavifanya. Hizi ni zawadi tumepewa ili kukamilishana. Katika somo la kwanza la pili la Injili tulilosikia, Mafarisayo wanamfuata Yesu na wanamwambia hivi, hakuna jinsi ambavyo tunaweza tukatoa talaka? Yesu anawaambia hapana, kwa sababu toka mwanzo zawadi ya ndoa ilitoka kwa Mungu mwenyewe. Na mara nyingi tuseme au mara zote zawadi inafanana na yule aliyeitoa. Inafanana. Akamwambia hapana, sio ndoa, sio ubunifu wa watu. Sio ubunifu wa watu, ni zawadi ya Mungu mwenyewe. Na sasa hivi kweli tunapata shida mno hata katika sakramenti ya ndoa. Ndoa zimeyumba, inaonekana kama nini nasema kama adhabu. Kama unataka kumwombea adui yako shida, muombee tu aingie kwenye ndoa, mwingine atafuata. Ndoa inaonekana kama kitu kibaya, kitu kiovu. Na siku zinavyoenda inaendelea kuonekana hivyo hivyo. Sio ndoa sio lazima. Cha msingi wewe soma, fanya kazi, upate watoto, utalea mwenyewe. Ndoa ya nini sasa? Ndoa uanze kuulizwa tena uko wapi, umerudi saa ngapi? Shida inakuja kwa sababu tunataka kuingia katika ndoa, lakini tuendelee kuishi kama watu wasio na ndoa. Haiwezekani. Haiwezekani. Huwezi ukaingia kwenye hakuna uzuri wa sema, zawadi zote zinakuja na majukumu na wajibu.
Huwezi ukaingia kwenye ndoa takatifu Christopher afu ukataka uishi kama msela. Ishi kama msela mwingine huko. Uje muda unaotaka, ufanye vitu unavyotaka wewe mwenyewe, uamue urudi nyumbani usirudi. Sasa ni ndoa au uchizi au kichaa? Hamna kitu kama hicho. Kwa nini? Kwa sababu zawadi hii ni nzuri, lakini pia inahitaji sadaka. Hakuna kitu kizuri ambacho kinakuja bila sadaka. Hakipo. Hakipo. Labda sijui unione, labda kulala. Hakipo kipi? Na sasa hivi watu ndio wanataka hivyo vitu vizuri bila sadaka. Wanakuwa wanataka waimbe vizuri bila mazoezi. Mazoezi kidogo alafu wanataka matokeo hivi. Wanataka mafanikio siku mbili. Fanye kazi siku ya kwanza, siku ya pili tayari akashafanikiwa. Hamna. Hakipo kitu kizuri bila sadaka. Hakipo. Mimi sijawahi kukiona hicho. Katika yote katika maisha, hata watu wanaofanya vizuri katika maisha lazima wana sadaka kitu. Wana majitoleo. Hivyo hivyo katika ndoa pia. Mkitamani ndoa yenu iwe nzuri, lazima muendelee kuwa katika sadaka. Usiangalie huyu kaweka 10% na wewe ukaweka 10. Hapana, muda mwingine unaweza kaweka 10, wewe ukaweka 70. Muda mwingine wewe ukaweka 30, yeye akaweka 90. Muda mwingine wewe ukaweka 2, yeye akaweka 100. Ukianza kuhesabu, wewe jana ulifanya hiki na hiki na hiki. Huwezi. Kwa mimi nasali kuombea ninyi, endelee kuwa katika baraka na mapendo yenu, na wote sisi tunasali katika adhimisho hili, naamini sisi sote tunasali na kuwaombea ili muendelee kuwa katika baraka na mapenzi hayo. Mungu awabariki na hongereni tena. Ruti kwa hiari yenu na kwa moyo radhi?
Ndio.
Ndiyo.
Je, mko tayari kuishi maisha ya ndoa, kupendana na kuheshimiana siku zote za maisha yenu?
Ndio.
Ndiyo.
Je, mko tayari kuwapokea kwa mapendo watoto mtakaopewa na Mungu na kuwalea kama ilivyo sheria ya Kristo na kanisa lake?
Ndio.
Ndiyo.
Basi kwa kuwa mwakusudia kufanya maagano ya ndoa takatifu, shikaneni mikono ya kuume na kuonyesha kukubaliana kwenu mbele ya Mungu na kanisa lake.
Mimi Christopher nakupokea Happyness uwe mke wangu, na ninaahidi kuwa mwaminifu kwako katika raha na taabu, katika magonjwa na afya, kusudi nikupende na kukuheshimu siku zote za maisha yangu.
Mimi Happyness Nikodemu nakupokea wewe Christopher Conrad uwe mume wangu kwa shida tabu katika
Ninaahidi kuwa mwaminifu
naahidi kuwa mwaminifu kwako katika raha na taabu, katika magonjwa na afya, kusudi nikupende na kukuheshimu siku zote za maisha yangu.
Ukubaliano wenu huo mlionyesha mbele ya kanisa, Bwana na uthibitishe kwa wema wake. Apende kuwazidishia wingi wa baraka zake. Aliyounganisha Mungu, mwanadamu asiyatenganishe. Bariki pete hizi mtakazovikana ziwe ishara ya mapendo na uaminifu. Wote tuseme amina.
Iwe ishara ya mapendo yangu na uaminifu wangu kwako. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amina.
Mwenzangu, pokea pete hii iwe ishara ya mapendo yangu na uaminifu wangu kwako. Kwa jina la Baba na la Mwana Na la Roho Mtakatifu. Amen.
Wape hawa Bwana biharusi neema yako, e Bwana, twakuomba.
Wawe umoja katika roho na mambo yote, wasikae pamoja kama bwana na mjakazi, bali wapendane kama Kristo anavyopendana na kanisa lake. E Bwana, wavumiliane na kuzoeana kwa saburi na mapendo, wasali pamoja na kuombeana kwa Mungu. E Bwana, wawalee watoto wao vyema na kuwapeleka kwa Kristo. Wawakabidhi wajukuu mila za wazee zilizo njema. E Bwana, nyumba yao iwe kanisa ndogo, familia yao iwe msingi wa kanisa. E Bwana.
Salamu Maria, umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, utuombee sisi wakosefu, sasa na saa ya kufa kwetu. Amina. E Mungu, wasaidie hawa watu wa ndoa watumie daima neema za sakramenti, wasimfungulie shetani mlango hata mara moja. Waishi vema na kusali pamoja, ili Bwana Yesu aweze kukaa kati yao maisha yao yote. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Amina.
Yetu na upokee kwa wema vipaji hivi waliounganishwa kwa agano takatifu na kwa njia ya mafumbo haya wathibitishwe katika kupendana na katika upendo wako kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Bwana awe nanyi. Inueni mioyo. Kweli ni vema na haki, tendo la kufana la kuleta wokovu, tukushukuru wewe daima na popote, E Bwana Baba uliye mtakatifu, Mungu mwenyezi wa milele. Wewe ulimuumba mwanadamu kwa paji la wema wako, ukapenda kumwinua kwenye cheo kikubwa sana, ili katika muungano wa mume na mke upate kutuachia mfano halisi wa upendo wako. Naye ulimuumba kwa mapendo yako, hukomi kumwita kwenye sheria ya mapendo, upate kumshirikisha mapendo yako ya milele. Sakramenti ya ndoa takatifu, kwa kuonyesha ishara ya upendo wako, utakatifu za upendo wa wanadamu, kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Kwa hiyo sisi pamoja na malaika na watakatifu wote tunakuimbia utenzi wa sifa. Tazama mwana kondoo wa Mungu, tazama aondoe dhambi za ulimwengu. Heri yao walioalikwa kwenye karamu ya mwana kondoo. Sistahili kuingia kwangu, lakini.
Yesu Kristo. Basi kipindi hiki sasa ni cha kukomunika. Wale wanaoruhusiwa tu kukomunika ni Wakristo Wakatoliki tena waliojiandaa. Wanaoandamana kupokea Ekaristi Takatifu ni Wakristo Wakatoliki peke yao tena waliojiandaa. Karibuni.
Ee Mungu Mwenyezi, tunakuomba nguvu ya sakramenti waliopokea hawa watumishi wako iongezeke ndani yao, na sadaka tuliyokutolea tulete sisi sote baraka kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Wengine tuketi, maharusi na wasimamizi mje kwa ajili ya kuweka sahihi hati. Kwaya nyimbo.
Tuwapongeze tena maharusi wetu. Niliambiwa maharusi wameandaa zawadi. Baada ya zawadi basi tutapokea baraka. Karibuni.
Taifa la Mungu, tumsifu Yesu Kristo. Tunamshukuru Baba Padri aliyetuongozea ibada yetu ya wanandoa. Zawadi yetu kwa kweli tumefurahi. Christopher na mwenzie leo wamekuwa si mmoja tena bali ni wawili. Ni si wawili tena, ni mmoja katika Kristo. Nimepatwa na furaha sana kwa sababu ni rafiki yangu, kijana mwenzangu, tumetoka mbali, tuna historia ndefu kidogo. Sasa kule ukumbini tutaenda kufurahi kama kanisani hapa tunapofurahi, kule tutafurahi zaidi. Mbaya zaidi, kanisani ni wachache, ukumbini tutakuwa wengi. Padri ametuongozea ibada, sisi tutamwacha yeye hivyo hivyo, haitopendeza. Sisi tutaenda kula, tutakunywa. Christopher yuko na baba, mama na wakwe pia na marafiki. Nilikuwa naomba tumpe padri zawadi na endelee kuwaombea vijana hawa kama alivyotangulia wale kusema, wakapate watoto wengi, tukapate mapadri, tukapate na wababa kama huyu alianzisha ndoa yake leo. Amina. Basi niombe wanipe kisonjo, nitaanza mimi, atakuja bwana harusi na wengine mtusapoti, tupate kumshika baba aliongoza ibada na neno zuri, naye akafurahi. Karibuni sana. Baba waje tukuletea. Njooni jamani, waumini njooni jamani, mtusapoti. Njooni waumini mtusapoti. Anameremeta.
Anameremeta, anameremeta. Karibuni waumini, karibuni waumini, karibuni waumini. Asikae mtu jamani, tupate baraka za Baba. Wana meremeta, wana meremeta.
Niwashukuru kwa zawadi, sitakuja ukumbini. Mungu awabariki sana na muwe na muendelee na sherehe njema. Tusimame tupokee baraka. Bwana awe nanyi. Maharusi wainame wapate baraka. Bwana Yesu aliyekubali kuhudhuria harusi ya Kana, awajalie baraka yake ninyi pamoja na jamaa zenu. Yeye aliyelipenda kanisa mpaka mwisho, awashushie daima mapendo yake mioyoni mwenu. Bwana awajalie ninyi mnaungama imani ya kufufuka kwake, mtazamie kwa furaha kupata heri ya mbinguni. Na nyinyi nyote mliokusanyika hapa, awabariki Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Nendeni na amani.
Ametuunganisha mimi na wewe, nasi wawili tena ni mwili mmoja. Wewe ni wangu kweli na mimi ni wako, njoo. I love you mpenzi wangu, I